Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Duma TV. E bana, as you know, si ni wale mabingwa wa burudani, nikizungumzia watu ambao wanakupa ile burudani halisi ambayo unakuwa unaitaka kwenye maisha yako, basi usiache kusubscribe Duma Online TV. Lakini pia behind the camera niko na mshikaji IJ the Baddest. Kuna mmoja kati ya mwana bwana, hivi karibuni amepostiwa na Chris Brown, Chris Breeze. Nikiwa naongea hivi utaona kama nakutania tania fulani hivi, lakini nakupitishia picha hapo kupitia ukurasa wake wa Chris Brown uone ni jinsi gani ambavyo alivyoweza kumposti mwana kupitia vitu vyake ambavyo alifanya akamfurahisha. Huyu hapa ni Clam TZ, mmoja kati ya macomedian wanaofanya vizuri of course hapa Bongo. Niko naye tutapiga story. Ni kwa jinsi gani labda alivyojisikia for the first time anaona post ya Chris Brown, he, ilikuwaje? Mzee wangu vipi?
I say fresh baba.
Shwari.
Nini?
Vipi mzee wangu, mbona vitambaa? Tatizo nini mzee?
Unajua hii ni kama swaga fulani, naweza kusema swaga.
Kama swali. Sasa wengine wanavaga vitambaa wakiwa na maana zao halisi. Wewe unamaanisha nini?
Maana yangu mimi ni ubisho tu basi, sina maana nyingine.
Maana yako wewe ni ubisho. Eh bana Clam we, hii siwezi iacha mzee wangu. Hivi karibuni Chris Brown, au sio? Mmoja kati ya star mkubwa sana hapa duniani. Of course hakuna mtu ambaye asimjua Chris Breezy. Aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sio nataka kujua kwanza moment ya kufikiria kwanza kufanya ile clip ambayo ulifanya mpaka yeye akakuposti, na for the first time kabisa unaona post yake ya Chris Breezy, ulijisikiaje? Ilikuwaje?
Kwangu mimi haikuwa kitu kikubwa sana kwa sababu ni jambo la kawaida naona, kwa sababu mimi mwenyewe ni mkubwa. So
Bwana una ukubwa kuliko Chris bwana.
sina ukubwa wa Chris, lakini kuniposti Chris kawaida kwa sababu hata hivi nina kazi na Shelkani bado haijatoka. So unapozungumzia kuniposti Chris, Chris utamzungumzia na Shelkani naye. So ana ukubwa gani? Kwa mimi unanichukuliaje? Kama kuna wazungu wanaangalia video zangu zinarushwa kwenye masinema huko na nili Italia, Hispania huko. So yani ni hivyo kwangu nilichukulia ni kubwa sawa, lakini si hivyo kama ni kawaida tu kwa sababu anaposti wengi na anakutana nao wengi, kwa hiyo ni kawaida, ni kawaida.
Sawa. Eh bana, wewe vichukulie hivyo hivyo unavyomuona yeye. Hatuna story nyingi sana za kujaji kuhusiana na Chris Brown. Kama nilivyokuambia yeye, take it easy. Hongereni kwanza. Sasa hivi comedian inakuwa kubwa sana Bongo. Ya mnakuja vizuri wewe kina Dulivani, of course kina Chatumandota. Naona sasa hivi kuna Wanyabi wanaitwa nani wale, Oka Martin na Official Kapoza, eh? Wanafanya poa sana kwenye game ya comedy. Ni kitu gani ambacho Clam leo hii kama tunakukabidhi rungu sasa, unakuwa BASATA pale, unasimamia mambo ya comedy, haki za wasanii wa comedy, kila kitu cha wasanii wa comedy, ni kitu gani ambacho tunaweza tukakibadilisha kwenye industry very fast?
Kama mimi ningeambiwa niwe mshauri,
Kama mlezi wa BASATA tuchukue.
mlezi ndo mshauri baba.
Yeah, of course.
Yeah, kama ningeambiwa niwe mshauri, nadhani ningewashauri makomedi wajitambue, kwa sababu makomediani wengi hawajitambui. Hawajui namna ya kuingiza pesa, na ndio maana makomediani wengi ni njaa sana. So wanafanya tu vikomedi vile vinsta, wanatupa matangazo 7,000, 10,000, komedi analizika nani. Kwa hiyo wajitambue, waangalie design ya kuweza kupata pesa. Si komedi tu, wakue.
Labda kupitia comedy umezungumza kitu kizuri sana hapo kwamba hawajui the way jinsi ambavyo wanaweza wakaingiza mitimu yao nini na nini, au sio? Awe labda kupitia comedy. Mimi kidogo nimepata nafasi ya kufahamu kidogo ambacho unakiingiza. Ni kitu gani labda ambacho tushai kununua kupitia comedy tukasema we proud of it.
Kama nadhani watu wengi wanafahamu kuhusu maisha yangu ambayo yanayoishi nini. Ukiachana tu na mali za wazazi wangu, nikijizungumzia mimi mwenyewe comedy kama comedy ilichoniletea, kuna nyumba ambayo ipo Mbezi Beach. Hiyo nimeinunua kwa pesa ya comedy tu. Kutokana nilikuwa katikati hapa nimeingia ambassador na shirika fulani la mcheza la kubetibeti. So limenilipa pesa nyingi sana. Na isitoshe nina gari, nina vitu vingi, nina ase mpaka nashindwa kuzungumza.
Lakini ile gari Clam bwana, watu wanasema bwana sio yako. Of course, yani kabisa mimi nimesikia story. Sanii nasikia bwana Ile gari Clam sio yake, anatafutia kike tu mjini.
Mtu anaweza akazungumza hivyo, huwezi kumzuia mtu kuzungumza. Mtu anazungumza vyovyote anavyojisikia bana. Kwa hiyo mtu akisema gari sio yake, gari yake, whatever, vyovyote ni sawa, ili mradi tu hawanioni kwenye daradara nimemaliza.
Niliwahi kupiga story na Uncle Zumo akasema moja kati ya watoto ambao si mkubwa wako, akasema moja kati ya watoto ambao wanawaelewa ile kinoma noma kwenye comedy. Akasema of course Clam ni mtu ambaye tunashirikiana sana, lakini kuhusu comedian wengine of course sina mchango nao. Hivi unahisi kwa nini comedian hawapo pamoja, yani hawanaga ule umoja kusema kwamba we do this and this, labda wiki hii tufanye hivi na hivi, kila mmoja anakuwa na maisha yake na kivyake vyake. Hivi unahisi tatizo nini Clam?
Oh, well, unajua kila mmoja anajihisi yeye ni mkubwa, alafu kuna kuvimba fulani hivi, unajua zile.
Mm. Mm.
Aha, so katika ule mmoja, kila mmoja anapojihisi mkubwa tunashindwa kufanya vitu kwa pamoja.
Mm.
Ndio maana ukiangalia Nigeria,
Mm.
wanakaa makomediani wote wanafanya kitu hichi kimoja.
Mm.
Ama ukiangalia Nigeria hiyo hiyo, kuna wasanii ambao wa comedy wanabebwa na wasanii wakubwa wa mziki.
Mm.
Kwa mfano tunaweza kumzungumzia mtu kama Davido.
Mm.
Slide, si Slide, mchizi anaitwa hivyo, si wa Nigeria huko.
Mm. Mm.
Kacheza comedy na Davido. Wanafika mbali zaidi kibongobongo hamna, yani kiafrika Afrika wametuzidi kwa kiasi kikubwa ukizungumzia kwenye masuala haya ya comedy, kutembea comedy zao. Wao wenzetu kama wanavyosema kupostiwa na Chris Brown, kwao ni kawaida sana. Lakini kibongobongo nimepostiwa na Chris Brown, kila mtu alishangaa, watu hey, unajua zile. Lakini kwa wenzetu ni kawaida sana. Unafanya comedy, umetembea, unapostiwa hizo tu. Kwa sababu clip kila mtu anafurahi.
Mm.
Ikiwa clip haina si ya maneno, ni clip ya kuchekesha kwa vitendo, ina maana mtu yote anacheka, haijalishi anaelewa Kiswahili ama haelewi.
Mm. Mm.
Unanifahamu? So kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza ni wale washikaji. Kwa mfano mmemwona huyo mshikaji Slide Signi, yeah, okay.
Anaitwa Sydney kama Sydney. Ah, of course.
Anaitwa Signi huyo mchizi.
Mm.
Amemfuata Davido, amecheza clip na Davido. So tuna assume kibongobongo.
Mm.
Ki Nigeria Davido ni msanii mkubwa sana unajua.
Of course.
Yeah.
Mm.
Kibongobongo. Nataka nicheze clip na Diamond. Yaani nimchezeshe Diamond comedy.
Kama vile alivyomchezesha Sydney.
Kama alivyomchezesha.
Ah.
Hivi inawezekana kweli?
Inawezekana sasa makubaliano yenu mwanzoni.
Sasa tunakubaliana vipi?
Sasa unamwona. Kwani jamaa alimapproach vipi David?
Ndo hatujui sasa. Kwa nini yeye asitu approach sisi? Itakuwa ni rahisi zaidi kuliko sisi kumapproach yeye, kwa sababu sisi tunaogopa, tunamuogopa the way alivyo, tutaanzaje kuanza kumapproach zile, unajua.
Mm. Mm.
Lakini yeye akisema okay, wadogo zangu, hebu njoo tunanili tucheze hii comedy, unajua tucheze siku mkipata hata viclip njoeni bwana tunanili, inakuwa ni rahisi kwetu, unajua kumuingia eti brother, tunataka tucheze comedy brother, naomba wewe mwenyewe kwanza unaanza kujisimu naanzaje, unajua zile.
Mm.
So yani kuna mazingira yatengenezwe kwanza ili mradi tuweze kufanya yani.
Mm. Kwa kweli Clam inaweza ikawa ngumu lakini Dulivani ni mmoja kati ya mtu ambaye anaload sana na huyo mtu unayemsema wewe. Anaload sana na Diamond Platnumz.
Ndio.
Unahisi Dulivani amefanya nini hadi kufika pale? Kulona Mondi, kwa nini ushinde?
Sio kuloli na Mondi sio tatizo, kuloli na Mondi sio tatizo. Si mara kibao mbona tunaenda kwa Mondi tunapiga story. Lakini tatizo ni kucheza na Mondi comedy. Nionyeshe Dulivani comedy aliocheza na Diamond. Yaani hilo kukaa naye si kufanya nini naye, kukutana kwenye ma event si nini ni kawaida. Watu wengi wanakutana naye lakini kazi ni kucheza naye. Ushajua.
Mm.
Yupo karibu naye sana lakini kucheza naye comedy Mondi sio kirahisi rahisi kama unavyodhani.
Mm.
Wewe kumuingia ni ngumu, yeye ndo atake kufanya comedy na wewe.
Basi je, neno hivi unahisi tunafeli wapi?
Tunafeli
Mm.
hapo tunapofeli sasa, sijui wana si so sisi tunafeli, labda wanafeli wakubwa kwenye kuwashika wadogo.
Mm.
Unajua, kutambua wana kitu hawa madogo, kuna inabidi tuwasupport kinamna fulani.
Mm. Mm.
Ushaona? Kwa ukaribu ambao alikuwepo nao Dulivani na Diamond, labda angeweza kumwambia mdogo wangu, njoo tengeneza kitu kidogo mchana. Unajua zile.
Mm.
Yaani ki comedy fulani.
Lakini amekuwa akimsupport kupitia Instagram bro. Ujue kupata exposure ya Diamond kukuweka kwenye post yake is not easy.
Sawa, anamsupport kidesign hiyo, lakini kuna Charlotte fulani inabidi zionekane ambazo zitamshtua mtu anayetazama. Yaani mimi nimemjua yule Signi Toka anamuita kutokana na ile clip aliocheza na Davido.
Mm. Kashikilia mkono. Ah.
Yeah, yani ndio ile clip ndo nimemjua na watu wengi wamemjua, dunia ikamfahamu.
Mm.
So akifanya hicho kitu na pale katika ile clip ni kueleza kitu ambacho kijui.
Mm.
Uliona watu wengi wengi wamezunguka, wengine wanaongea na Davido si nini, wale wote ni macomedian, wapo kama watu 20 pale, lakini alocheza ni alokuwa main ni mmoja, lakini wote ni macomedian. Kwa kainua watu kama 20 kwa dakika hii.
Labda kitu cha mwisho ambacho labda unahisi tukibadilisha kabisa kwenye tasnia ya comedy ili na sisi tuwafikie wakina Sidney Toko ni kitu gani?
Labda tu tuwe na umoja tu na tusiwe na mivimbo isiyokuwa na sababu, then alafu tukue. Unaangalia kwa mfano, ukiangalia this time kama mimi nafanya sana hizi movie na ndo ambazo zilizonipeleka mpaka kuelekea sasa hivi kufanya hii movie na Sherkani. So yani ni movie nafanya ni easy tu kwenye YouTube, si nafanya na zinanilii, si mimi ninavyohisi ni kawaida, lakini watu ambao wanatazama si kwa kawaida, na ndio maana unakuta kwenye ma TV Island watu wanatazama mamovie, wanaekewa kwenye mabanda ya sinema huko nchi za wenzetu. Hata na post hata clip za video baadhi natumiwaga huko kutokana na washikaji zangu waliokuwepo huko, kwa sababu kabla nanilii, unajua mimi nilisoma New York, nilisoma pale Dunster Ferry. Yani nina ukaribu na baadhi ya watu, hivyo huwa wananitumia hata baadhi ya clip za video, wanaona hey, washikaji wanaelewa kinoma movie, na ndio maana nafanya movie na napenda sana kuzifanya this time movie kwa sababu zinafika mbali, zinaenda mbali tofauti na nilivyodhani. Na yani kitendo tu cha kwanza Sherkani kumfuata meneja wangu na kumwambia nahitaji kufanya kazi na huyu mtu.
Maana wewe Shalkani na meneja wako wapi na wapi? Yule anajua Kihindi mzee wangu, sisi tunajua Kiswahili. Mambo hayo yametokea wapi?
Hapo ni sawa sawa na unasema pete na kidole, kwa sababu meneja wangu ni mtu wa mizunguko mizunguko sana. Meneja wangu mi ni mtu wa kuhangaika hangaika sana, na yeye hayupo Tanzania, so ni rahisi sana kukutana na hivyo vitu, na ndo vilivyonipa opportunity kubwa mimi kuweza kufanya nao kazi na nini na nini. Ni hivyo. So unaposema meneja wako na Sherikani ni wapi na wapi, wapi na wapi, vipi, labda sielewi.
Wewe ni komediani gani wakubwa ukitoa upcoming ambao una appreciate ile kinoma noma? Leo kesho unawaangalia na unapita katika nyayo zao.
Sana sana mi namkubali Zuma. Yeah, sana sana mi comedy yangu the best naona ni Zuma. Yeah, na simuone, yani namuona mbali tofauti na hivi. Yani, unajua zile kwa kitu ambacho anachokifanya, then anavyochezesha familia kama zile nyayo za majuto fulani ndo anazikava yeye mzee, the way anavyoenda, alafu apoi bado yupo moto yani, unajua yani kama mzee fulani hivi, unajua zile yani anafanya comedy yake kwanza ina maadili cha kwanza, yani anaangalia mtu wa rika lolote lile, yani tunaweza tukamuita king wa sasa, majuto wa sasa masuala ya comedy, lakini kwenye masuala ya movie nitabaki kuwa king mimi mwenyewe.
Behind the camera yuko mshikaji ya J the Baddest. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice Magic Attraction. Tango.